Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu, wapenzi wa chaneli yetu hii ya Daawa Online TV, baada ya kitambo kidogo, leo nimeamua kurudi hewani tena tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ni chungu cha 9. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba mwezi huu ni mwezi ambao Qur'an imeshuka ndani yake, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an surati Baqara aya 185. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan ila akhir alaya. Ukitazama hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi huo mlioambiwa ni mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi huu ndiyo Qur'an imeshuka. Huda linnasi, ni uongofu kwa watu. Yani hii Qur'ani ni uongofu kwa watu, wa bayinati minal huda, na pia ni hoja zilizo wazi na uongofu, wal furqani, na kipambanuzi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza maneno haya. Kwa hiyo leo nataka niingie katika mlango wa kisayansi, hasa katika mahesabu. Utagundua kwamba aya hii siku zote inasomwa na inatafsiriwa, lakini kuna vitu vya ajabu sana vimo katika hii aya. It's very impressive. Ni vitu ambavyo vinavutia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyazungumza maneno haya, neno huda limetajwa sehemu nyingi tu ndani ya Qur'an, lakini pia katika aya hii Mwenyezi Mungu amelitaja zaidi ya mara mbili kwenye aya hii moja. Lakini huda hii ya kwanza ambao Mwenyezi Mungu aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi, huda hii ya kwanza ukianzia mwanzo wa Surat Fatiha mpaka unaikuta aya hii, neno hili huda ni neno la 3340. Yaani Qur'ani nzima ina maneno 76,440. 76,440. Katika hiyo 76,440 neno huda hili hapa ambao unalipata katika aya 85 ya 185 Surat Baqara, neno huda hili la kwanza katika aya hii ya 85 ni neno la 3340, 3340. Lakini cha ajabu, kitu ambacho nataka kukueleza leo ili uone kwamba Qur'ani si kitabu cha kawaida. Ukianzia neno hili huda mpaka mwisho wa Qur'an, basi hili neno pia unalikuta ni neno la 9576. Yaani kuanzia neno hili huda mpaka mwisho wa Qur'ani ni neno la 9576. Sasa maajabu yaliyopo hapa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuonyesha kwamba Qur'ani ilishuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, angalia maajabu yaliyopo katika hili neno hapa kwa hesabu hiyo iliyokupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuonyesha kwamba Qur'ani ni mwongozo na ni kipambanuzi, criterion. The month of Ramadan in which was revealed the Quran, a guidance for mankind and clear proofs for the guidance and the criterion between right and wrong. Kwa hiyo ukiyasoma haya maelezo ya Qur'ani hapa, tafsiri ya Qur'ani kwamba mwezi huu wa Ramadhani mlioambiwa mfunge ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ndani yake, ni uongofu kwa watu. Naona ni uongofu kwa watu na ni hoja iliyo wazi na kipambanuzi. Naona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wazi kabisa hapa. Lakini kipambanuzi cha nini? Cha kugundua between right and wrong. Yani kugundua ili kipambanuzi chenye kubainisha kati ya haki na batili. Kwa hiyo mahesabu sasa ambao nataka nikupe maajabu yaliyopo hapa. Ukichukua hesabu hiyo ya 3340 ambao ni kuanzia neno hili huda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hili neno la 3340 ambao kuanzia hapa kwenda mwisho wa Qur'ani ni neno la 9576.
Sasa hebu chukua hesabu hii kama unavyoiona hapo, 9576 toa 3340, hesabu yake hapo chini utaikuta ni 6000, itakayobaki ni 6000, jawabu 236. Narudia tena, ukitoa 9576 toa 3340, hesabu yake hapo utaipata jawabu ni 6236. Subhanallah. 6236 ndiyo idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Subhanallah. Huu ni muujiza mkubwa kuonyesha kwamba Qur'an ilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba aya zote zipo 6236 kwa hesabu ya neno huda lililopo hapo, kuanzia neno hili lilipotajwa la kwanza katika aya hii, sio la kwanza kwa mujibu wa Qur'an, la kwanza katika aya hii. Kwa hiyo ni neno 3340, ambao kuanzia neno hili 3340 ukienda mwisho wa Qur'ani ni neno 9576. Sasa ukitoa 9576 toa 3340, hesabu yake ndio unaipata jawabu ni 6236, ambayo ndiyo hesabu ya aya zote ndani ya Qur'ani. Subhanallah, haya ni maajabu. Lakini pia nataka nikueleze kuonyesha kwamba huda kwamba ni uongofu ama uongozi. Kwa mujibu wa aya hii tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia kuonyesha maajabu yake. Lakini katika kitu kingine pia Qur'ani pia imeitwa dhikr, kwa maana ya ukumbusho. Allah anasema katika Qur'ani sura 38 aya 87, anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, in huwa illa dhikru lil alamin, in huwa illa dhikru lil alamin, kwamba haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Kwa hiyo hapa tunawakumbusha watu wote, haikusudiwa Waislamu peke yake tu. Lakini pia aya hii Mwenyezi Mungu ameirudia katika sura 81 aya 27. Akarudia maneno hayo baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, in huwa illa dhikru lil alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akarudia aya, maneno idadi sawa, maneno ni yale yale ambayo ni aya mbili ndani ya Qur'ani zimeyazungumza haya maneno. Sasa maajabu ambayo nataka nikupe leo katika neno hili pia kuonyesha ukweli wa maneno matukufu ya Qur'an. Ukichukua namba za sura, tunaacha namba za sura ambayo ni sura 38 na sura 81. Tunaenda kwenye namba za aya, yani sura 38 aya 87. Tunachukua 87 namba ya aya. Alafu tunaenda katika sura 81 aya 27. Tunaacha namba ya sura, tunaenda namba ya aya ambayo ni 27. Alafu chukua 87 jumlisha 27, hesabu yake utaikuta ni 114. Subhanallah. Nini maana ya 118 hesabu hii ya namba? 114 ndio idadi ya sura zote ndani ya Qur'ani. Haya ni maajabu ya Qur'ani, na hii leo ni sehemu katika masomo yetu na mwendelezo, na tunayo mambo mengi ambayo tutayasema katika kuonyesha utukufu na ukweli wa maneno ya Qur'ani katika elimu ya kisayansi. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.